Mtaalamu Mandala.
Niambie Mavala International.
Vipi?
Ah, sana tu. Dunia ndio ipo hivi yani inaelekea yani. Leo tarehe 30 ya tunaenda kufunga mwaka huu.
Umesuluhisha, umeenjoy.
Halo, haya sawa. Sisi ndio tumeamua.
Simesuluhisha?
Sisi ndio tumeamua kusuluhisha.
Nyinyi Imekuwaje?
Sisi ndio tumeamua.
Umeanza lini undugu nyinyi?
Ah, sisi hapa ndo tuna roho nzuri Simba. Sisi Simba ndio watakatifu. Sisi Simba ndio wapenda amani ya mpira. Sisi Simba ndo tunajali michezo. Tumeenda kuwasuluhisha, wameelewana. Haya, mioyo imekuwa baridi, tusubirie sasa waje atuete sisi nongo atuchafue. Ndio kilichobaki. Tushafanya solution, tumesuluhisha, tumewapambania kina Kizinga, sasa hivi wameelewana, jana wamecheka, wameshikana mikono, roho kwatu, sasa hivi roho nyeupe, hatusubiri sasa tuone mimi kwa sina upande.
Wewe ulisoma wapi Mandala?
Kwanza mimi nilishangaa ndugu yangu Kizinga kulalamika kudhulumiwa na kupata taarifa kwamba Godi Yanga kapiga milioni 3.5, leo iliniuma sana.
Milioni ngapi?
Yaani Godi Yanga katoa wapi ujasiri wa kupiga milioni 3.5? Mimi moyo uliniuma na nikasikitika. Kizinga chozi lake kalia sana, kadondosha sana chozi. Lakini baada ya kuja kupata taarifa kwamba Godi Yanga kaenda kununua kiwanja 20 kwa 20, kwa kweli nikampongeza. Hata kama ila dhuluma, kama kafanya jambo la msingi kwenda kununua kiwanja, ni jambo la kumpongeza. Hata Kizinga atakuwa mpongeze Godi Yanga kwa jambo kubwa alilofanya, kwa sababu hii hela imekuja tu ghafla, hamna mtu aliyetarajia.
Lakini wanasema hazikupigwa. Ilikuwa kwa sababu Godi nimeongea naye, amesema ilikuwa ni movie.
Sio movie bana kweli. Godi Yanga kanunua kiwanja 20, mimi ndo nimemuuzia Godi Yanga kiwanja.
Mandala. Wewe
Currency. Mimi hapa Godi Yanga nimemuuzia kiwanja 20 kwa 20 square mita 400.
mbona anasema movie?
Na jambo la kumpongeza Godi Yanga, hata engineer popote alipo kama ataona hii clip, anatakiwa amsupport Godi Yanga, ampe matofali kwa jambo alilofanya. Mimi nakwambia kama milioni 3 angeipiga, angeenda kuitumia TTG, ningemlaumu. Angeenda kujenga heshima ba, ningemlaumu na ningemsema Godi Yanga. Lakini kaipiga milioni 3.5 kaenda kununua 20 kwa 20, ni jambo la kumpongeza.
La kumjanga
Ila sikatai milioni 3 kapiga, sio movie.
Wamesema ni movie. Wamesema ni technique ile.
Maana cha tekniki.
Wamesema technique.
Nisikilize mimi ndo nakwambia, mimi mwandamizi.
Wewe.
Mimi mwandamizi. Nisikilize mimi ninachokwambia. Milioni 3.5 amepiga. Ila nampongeza Godi Yanga, milioni 3 ile na nusu kaenda kufanya jambo la msingi kununua kiwanja 20 kwa 20.
Kwa hiyo kweli amepiga.
Hata engineer anatakiwa msupport Godi Yanga, amnunulie hata matofali 1000 kwa ajili ya kuanza ujenzi. Kitu kikubwa kakifanya. Mimi nakwambia ukweli. Serious.
Kwa hiyo sio movie, ilikuwa ni
Ile ni kweli, lakini kumbe kapiga hela kwa ajili ya kufanya jambo la maana, kwenda kununua kiwanja 20 kwa 20 ni jambo la msingi. Angeenda TTG, mimi ningeanza kumnania, yani kusema Godi Yanga hapa kafeli. Lakini kafanya jambo la msingi, anunua kiwanja. Umeelewa bwana?
Imekuwa yenyewe mnasuluhisha sasa.
Sasa hapo kwenye solution hapo, kwa sababu kawaida Simba na Yanga tulivyo.
GBC msemaji amesema
Wa nini? Msemaji wa nini?
si nasikia muungano huko.
Hakuna kuungana wapi? Muungano upe? Organization about what? For what?
For what?
Yeah.
For mashabiki.
Mashabiki about.
Nasikia muungana mashabiki wa Simba na Yanga.
Mimi sina habari kama kuna muunganiko wowote.
Nasikia huo upo kwenye huo mmoja upo.
Mimi sipo kwa kweli na sina habari na sijui chochote. Kusema ukweli sijui chochote.
Wewe mwandamizi ujue unakosa.
Mimi mwandamizi mkubwa. Na inawezekana ukajiuliza kwa nini Mandala hayupo. Umeelewa vizuri, huwezi jua. Lakini kama mtu ana mambo yake na mitikasi yake. Umeelewa? Lakini swali ni uma mimi, hata kama kuna muungano, hata kama kuna chochote, inapokuja muungano kwa ajili ya timu ya taifa, sio kwa ajili ya Simba na Yanga. Simba na Yanga sisi tunaombeana mabaya muda wote. Sisi tukipata matatizo haya, matatizo ungewaona tumeyapata sisi haya. Ungewaona hawa kina Kizinga wanavyotushambulia. Haya matatizo waliopata Yanga kugombana haya, ndiko kwa tunagombana sisi, ungeona uchochezi unaoendelea. Ungeona jinsi anavyotuombea mabaya. Lakini leo hii sisi Simba ndio tumekuwa suluhishi wakubwa. Tumeenda kuwasuluhisha Yanga ili wapatane. Kuna haki ya Shabani Mpira Pesa kusoma Albadili.
Albert.
Yaani hapa ndio nimemuelewa kwa nini Shabani Mpira Pesa kaweka Albadili. Kuna watu tunaona tuko nao kumbe hatuko nao. Leo hii Yanga wamemweka jasusi kwenye timu yetu. Leo hii Yanga anatuombea sisi mabaya muda wote. Leo hii Yanga anatusomea madua tufanye vibaya kila siku. Eti Yanga akigombana sisi tunaenda kuwasuluhisha na kukemea vikali eti ugomvi ufe.
Kwa hiyo unasemaje?
Mavala na kuingia akilini.
Ndio tumeshangaa imekuwaje?
Wewe Mavala inakuingia akilini.
Ndio tunashangaa.
Mavala alikuwepo kwenye press, usishangae.
Press ya
Ulishindwa kuoji.
GB.
Wewe ulishindwa kuoji.
Yeye alisema umoja mmeunda wote, hamko.
Umoja upo Tanzania, sio umoja Simba na Yanga.
Ndio mmekubaliana sasa hivi.
Simba na Yanga hakuna umoja, never, nakataa. Nisikilize. Umoja upo kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania, na tumekubaliana katika umoja Kipindi tunaanza hizi harakati, kabla sijatoka, tulikubaliana katika umoja tusiulete usimba na uyanga. Ugomvi wa Yanga ubaki Yanga, ugomvi wa Simba ubaki Simba. Matatizo ya Simba baki Simba, matatizo ya Yanga baki Yanga. Sasa leo unaenda kusuluhisha eti ugomvi wa Yanga, tunasema umoja about what? Hakuna umoja wa Simba na Yanga. Kuna umoja wa Tanzania, mashabiki wa mpira Tanzania. Unaelewa vizuri?
Kwa hiyo
Msiupotoshe umma. Nasikiliza.
wewe uungi mkono.
Nisikilize. Msije kupotosha umma eti kuna umoja wa Simba na Yanga. Never, hakuna. Hakuna umoja wa Simba na Yanga. Ila upo umoja wa Tanzania, mashabiki wa Simba na wa Yanga na Azam, timu zote. Umoja huo upo. Leo hii unakuja kusimama eti unaenda kuunganisha eti Yanga amegombana eti oh, acheni kugombana karatasi ili majina tu 90, shabiki wa Simba mwandamizi eti. Tukueleweje si mashabiki wa Simba? Alafu tunatafuta wachai ndani ya Simba. Mchai umtafute kwa tochi. Eti nakuuliza wewe Mavala. Leo hii unaona kabisa hadharani mtu anachukua nini eti karatasi, hawa acheni kugombana Yanga sini na nini. Alafu eti tuhangaike tukasoma arobaini tafute wachawi wakati wachawi wanaonekana.
Kwa GB mchawi.
Mimi nimekuuliza swali. Unatafuta eti nani ndani ya Simba kuna no baba na Mavala nisikilize.
Si uzalendo. Jirani yako kwa tatizo.
Hebu nisikilize Mavala. Unatafuta eti shushushu. Nani ndani ya Simba kuna shushushu wakati mtu unayaona hadharani.
Kwa hiyo
Hadharani shushushu unamuona. Hapo.
kwa kitaalamu tunahitaji tu.
Sasa ndio wewe ujiulize, wewe kwa akili yako Yanga angekubali sisi kuja kutusuluhisha? Wewe hapo nakuuliza.
Mngegombana.
Godi Yanga sisi tukigombana suluhisha. Ndio anazidi kuchochea moto.
Haijawahi kutoka.
Jana ametoa, sasa hutaki kuamini, jana amekuja na slogan yao. Wanakuambia ule ulikuwa sio ugomvi ile movie.
Ilikuwa movie.
Tunatafuta watu waingie kwenye mfumo, ndio tushaingia kwenye mfumo sasa. Tushaingia cha kike. Wameingia cha kike. Watu wameingia wenyewe. Yanga jana na huyo godi Yanga sio anatetewa. Si ndio anatetewa?
Ndio katetewa.
Na tukapeka makaratasi yale. Yeye mwenyewe anaweza kuthibitisha kwa mdomo wake kwamba hili sio kwa sio ugomvi, ili kwa movie tuingize kwenye mfumo. Nani kaliwa? Nani kaliwa?
Kwa hiyo
Wewe hebu nisikize Mavala. Godi Yanga si ndio kachukua makaratasi? Sikachukua makaratasi ya majina. Si ndio kapeleka pale Karume?
Kwa GB, kwa msemaji mkuu wenu.
Si ndio kapeleka akasome? Alafu wewe Godi Yanga anakuja kukiri kwamba ilikuwa sio ugomvi, ilikuwa ni movie. Uone kama ushazungukwa akili hapo. Alafu natafuta eti oh, nani chawa ndani ya Simba, oh mambo yanaonekana. Shabani mpira pesa albadili rudiwe. Albadili rudiwe.
Kwa hiyo kuna mtu anataka asome.
Mama, kuna haja kusoma albadili tena, itakuwa iungwe mkono na wana Simba wote. Achinjwe mbuzi, tayari tuone watu wanadondoka vifafa.
Kwa hiyo wabaya wameanza kuonekana.
Wape, si albadili imesomwa juzi. Kwani hivyo hivyo Shabani mpira pesa kamaanisha nini?
Na
Albadili kasoma tuwaone wachawi nani ndani ya Simba. Haya, mtu unamuona live ule pale. Unatafuta nini?
kwa hiyo mcha wenu.
Ushikiwe fimbo haya. Mwana Simba ushikiwe fimbo. Yaani ushikiwe fimbo mwana Simba.
Wewe sasa utakuwa unataka kuunga mkono.
Niunge mkono nini? Hamna umoja Simba na Yanga. Mimi niunge mkono kuna umoja Simba na Yanga.
Kwa hiyo haiwezi kutokea.
Wewe ushawahi kuona wapi umoja Simba na Yanga? Wewe niambie toka uzaliwe Mavala, ushawahi kuona umoja Simba na Yanga? Lini tukawa moja sisi? Yaani mimi Yanga nika mmoja na Yanga, wapi na wapi? Wao wanavaa njano, sisi nyekundu. Wao wanavaa kijani, sisi nyeupe. Umoja gani tunao sisi? Hatuna umoja Simba na Yanga. Hakuna umoja, narudia kwa msisitizo, hakuna umoja wa Simba na Yanga. Ila kama kuna umoja wa Tanzania Ifesa upo. Tanzania inamaanisha na Mungo Mtibwa, Yanga, Simba. Na ndio maana kitu kikubwa tumesema marufuku, marufuku mambo ya Simba na Yanga kuleta kwenye lile grupu. Leo nakuja kuleta eti umoja wa Simba na Yanga, eti umoja. Umoja gani? Halubadili imejibu. Narudia, Halubadili imejibu. Wachai tunaweza kuwaona mmoja mmoja na bado tutawaona. Wachai tutawaona.
Bado mnatafuta wengine.
Shabani mpira pesa akafanya kazi kubwa, tunaona wachawi. Yaani wewe mwandamizi wa Simba unaenda kusuluhisha mambo ya Yanga. Yaani wewe umekuwa Putin. Umekuwa Putin eti anakufanya suluhisho eti Umoja wa Mataifa.
Mimi nikajua na kwa Mangungu.
Umesikia? Mimi hapa binafsi, mimi binafsi kwanza nimechukizwa na hiki kitu. Na ndio mtu pekee ninaweza kuongea popote. Mimi ninapochukizwa na kitu sifichi.
Oh, unaongeaga.
Nisikize Mavala, kama ninaweza kumsema mwenyekiti Murtaza Mangungu ninapoona mabaya, kama ninaweza kuisema Simba yangu ninapoona mabaya, kama ninaweza kumsema Mpanzu Gravity ninapoona mabaya, haiwezekani shabiki au mwanachama ukoseme ni kuangalie. Ni kitu kibaya, kitu cha ajabu ulichokifanya. Kama mkubwa umeona tukoje ombeazo wala Simba. Hawezi kwenda kufanya suluhisho tu asuluhishe Yanga afu sisi tukuangalie tukuchekee. Never, never, never. Sisi sio watu wa hivyo. Na nampongeza Kizinga alichokifanya. Kizinga kaenda kupiga dekio. Pale Yanga kaenda kufanya dekio hivi.
Au kuna namna alipoza.
Kaenda kusafisha.
Kuna namna alipoza.
Si alipolianzisha Kizinga akaitwa. Kijana vipi mbona makelele mengi? Oh mimi sijui chukua yeye kana kahawa hiyo.
Clip yako ile kwamba lina nini? Alimtuliza.
Tulia hapo, acha mapepe mdogo wetu. Ila alichokifanya ni kitu kikubwa, kitu kizuri. Kasafisha, unaona Yanga sasa hivi fresh. Umeona?
Kwa hiyo kumbe nyinyi Simba ndo mnajichanganya wenyewe.
Bomoa bomoa. Ah, bomoa bomoa, ameenda kule bomoa bomoa. Sasa hivi hamna cheo chochote pale, hamna cha influencer wala cha nini. Kila mtu kapa begi yake akafanya mambo yenu.
Influencer. Ah bwana.
Machozi ya Kizinga hajamwacha mtu salama.
Wewe unataka kutuambiaje kwamba influencer imekufa?
Na sijasema imekufa. Ila kwanza ila tupo chini ya uchunguzi, tupo chini ya uchunguzi.
Hiyo. Mbona umesema mabegi yao?
Tupo chini ya tunachunguza.
Uchunguzi gani?
Yaani chozi la Kizinga lilivyomwagika limeenda kufanya safisha safisha ndani ya Yanga. Yaani dekio nimepigwa dekio.
Mwenyekiti hayumo tena. Godi.
Ah, sijasema mwenyekiti hayupo. Ah, wewe taarifa unazo. Baba hebu sema bana.
Mimi sina.
Ah, wewe utakuwa unazo.
Mimi sina.
Kwani mwenyekiti wa influencer nani wa Yanga?
Si Godi.
Godi. Ah, sawa.
Bado mwenyekiti.
Sijui mimi. Na enjoy.
Una enjoy.
La sana. Mimi Yanga kigombana kwa kweli napata burudani. Yanga kitimwana timwana hivi na enjoy, ndio furaha yangu.
Yaani unamaanisha nini sasa?
Yaani mimi mtu ananiuzi ndapo tena kile cheo sijui, mimi sio Yanga.
Ipo au haipo? Wewe si taarifa za ndani unazo.
Ndio maana nimekuuliza wewe mwandishi, si unaendaga pale, je, vipi katika pita pita zako umeona chochote?
Bado.
Ah, huna chochote. Kwa hiyo Godi bado mwenyekiti.
Godi.
Eh.
Inawezekana bado mwenyekiti.
Ah, sio inawezekana wewe usimwandishi wewe mwandamizi bwana Mavala bado yupo au kaliwa kichwa.
Bado tunasubiri taarifa.
Au safisha safisha imepita.
Tunasubiri taarifa rasmi.
Ah, Kizinga shikamoo. Kizinga shikamoo.
Mtumbadi.
Ah, karibu.
Mtumbadi.
Kachafua hapa kama katulizwa. Hebu chukua hiyo 200 tulia kijana. Acha mapepo. Wewe ulikula shilingi ngapi? Ninachomsifu Godi Yanga kwenda kununua kiwanja 20 kwa 20. Basi. Kitu cha msingi kwa kijana kikubwa, na atakuwa apongezwe.
Hicho ndio cha msingi zaidi.
Hata Kizinga naye atakuwa ampongeze Godi Yanga, na engineer atakuwa ampe support na kumpa matofali. Kafanya kitu kikubwa.
Kikubwa kabisa.
Kikubwa sana. Ila angepiga yeye angeenda TTG Lounge. Angepiga yeye angeenda kujenga heshima bani, ningemlaumu mpaka anakufa.
Bwana sawa.
Sawa.
Swali langu la mwisho kabisa, umemleta goalkeeper, nani? Kocha ma goalkeeper.
Ya, umemwona?
Mzungu.
Mnamnanga mitandaoni kocha yetu. Mara wao ana masikio makubwa, mara sijui nini.
Mnajichanganya.
Vijana hii mna mambo. Sisi hatuangalii masikio, tunaangalia ubora wake uwanjani ana vitu gani, ana zile process.
Umemwona wapi huyo mzungu?
Nani? Sisi tumefuatilia. Unajua Simba kuna vitu vingi vimefanyika mabaya.
Au kasie kama matatu.
Ah, sisi sasa hivi tumebadilika.
Maka mchawi siku mbili tatu.
Simba sisi tumebadilika Mavala sasa hivi tumefanya mfumo fulani sasa hivi, yani kwamba kabla kumtafuta kocha tunafanya analyze nchi nzima na Afrika yote tunatafuta makocha wazuri ili waje kuifundisha Simba yetu. Umeelewa vizuri eh? Tulifanya makosa kumleta Matatu. Yaani ni makosa makubwa tumejifunza. Na ndio maana klabu inakaa chini inafikiri inatafuta makocha wazuri na pia ikiwezekana hata golikipa tumtafute mzuri zaidi. Yeah.
Kwa uhakika msimu huu.
Yeah, kwa hakika msimu huu mbona tunaenda kumaliza, tunaenda kufanya revolution of change. Unaijua hiyo?
Revolution change.
Magari ya shule hayo hujakaa yale ya jana hujapanda.
Sio muda mrefu.
Hujapanda yale ya jana.
Ya njano.
Eh, umepanda.
Mimi ningepanda wapi ndugu yangu?
Hujapanda.
Mimi hapa umepanda?
Sasa mimi nimepanda, maana nakwambia Simba ndo kufanya revolution of change.
Mashabiki wangu ndo wanapanda panda.
Ah, Yanga hapa ndio wapi? Hamna kitu.
Godi.
Nani? Kasoma nani?
Kina Kovo.
Mtafute Kizinga, mtafute Kevo, mtafute Godi, mtafute Baraka Yanga, mtafute nani? Akikuonyesha kicheti cha form 4 nakupa 500,000. Mchukue Kizinga, Godi Yanga, Kevo, Baraka Yanga, si Mwalimu Yanga.